Na hali ya wasiwasi imegubika kijiji kimoja huko Nyamira Kaskazini baada ya msichana mwenye umri wa miaka 15 ambaye anadaiwa kuzikwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita kurejea nyumbani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Ni katika kijiji cha Kiabonyoru, Borabu, kaunti ya Nyamira. Wageni wakizidi kumiminika kushuhudia tukio lisilo la kawaida hapa. Msichana huyu kwa jina Jelia Kerubo, ambaye kulingana na familia walimzika zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Hii ni baada ya kusemekana kwamba mjomba wake alimnajisi kisha kutupa mwili wake katika msitu eneo hili. Leo hii amerejea nyumbani. Hata hivyo, Kerubo ana simulizi tofauti, huku akishangaa ni vipi anasemekana kwamba alikufa na kuzikwa.
Maaunty zangu wengine wamechukua mwili wamezika, wamechukulia ni mimi. Siku feel poa, nilifeel vibaya, ndio nikaamua tu nirudi, ndio tutengeneze hayo maneno.
Daniel Mokoro, mjomba wake Jelia, akisimulia kilichojiri licha ya kuandamwa na wanakijiji hapa kwa kosa la kuwa muuaji.
Kumbuka ya kwamba wakati hiyo mtoto alikuwa amepotea, na ilifika kama wiki moja, na ilisemekana iko mtu mmoja ambaye amepatikana katika simo ya tubu huko Egentubi. Wakati serikali ilikimbia hapo, na mimi hii mtoto kumbuka alikuwa amepotea. Serikali ilikimbia huko ikapata hiyo mtu wako katika hiyo simo ya tubu, amekaa muda mrefu sana, karibu mwili imeharibika. Serikali ikatoa huko ikapeleka katika kaunti yetu ya Nyamira mochari, akawekwa huko. Majirani walinipigia simu wakasema kwa sababu hiyo mtoto alikuwa anakaa na wewe amepotea, ende ikawa ndio huyu. Tukakimbia na majirani wote, mandugu zangu wote, tukafika katika pale mochari, tukapata hiyo mwili ilikuwa imeharibika. Na mwili wakati mimi tumekaa na hii mtoto muda mrefu, hiyo mwili ilikuwa mfupi sana.
Ajabu ni kwamba maafisa wa serikali waliingilia kati swala hili na hata DNA kufanywa ikibaini kwamba mwili uliopatikana ulikuwa wa Jelia.
Sasa kitu ya kuhuzunika na serikali yetu tukufu ni kwamba serikali ilienda ikafanya DNA Kisumu. Kufanya wakaambiwa ya kwamba huyu ndiyo Jelia, sasa muende musike.
Lakini waliendelea kusema ati pengine vile mliua na bwana yako hamtaki kusema. Tutaenda mbele hata shamba tutauza tuwapelekee hatua. Mimi niliwaambia hivi, kama mko na haja ya kusika mtu, we enda sika huyu mwili, lakini mimi Jelia atarudi juu hatukumpiga.
Huku maafisa wa serikali wakipanga kuufukua mwili uliozikwa Mugirango Kusini, wazee kutoka jamii ya Bagusii wanasisitiza kwamba ipo haja tambiko maalum kufanyika.
Waende wamtoe, washike labda jiwe. Walikuwa wanaweka jiwe ndani, kisha baadaye, baada ya kufunika lile jiwe, wanapanda ndizi hapo.
Jelia kwa sasa anatarajiwa kuanza maisha mapya akiwa tayari kuendeleza masomo yake kuanzia darasa la 7 ili kufanikisha ndoto yake ya kuwa daktari. Ni kisa ambacho kimetikisa kijiji hiki na kuacha wengi wakisalia vinywa wazi, baadhi wakijiuliza kwamba ni vipi maafisa wa polisi waliweza kuidhinisha kuzikwa kwake mwili ambao haukuwa wa Jelia. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Kiabonyoru, kaunti ya Nyamira.